Odi, odi.
Ah, mtu wa Mungu.
Eh, asante, asante.
Karibu sana baba. Karibu sana.
Habari za hapa?
Njema za Injili.
Ah, Mungu anasaidia.
Naam, naam.
Naitwa nadhani unanijua, naitwa mtumishi Mwakanyamale.
Ah, nakujua wewe ndugu yangu sana. Nakuonaga wewe. Ya, nakujua.
Ndio.
Mwakanyamale Mwakifwamba.
Ndio.
Naam, naam.
Na nashukuru Mungu sana.
Karibu sana. Naam, naam, naam.
Habari za hapa lakini.
Ah, tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Nilikuwa nahubiri hubiri habari njema.
Eh, eh.
Nikaona basi nimepita hata hapa kwako.
Naam, naam.
Kwa nacho omba, naomba tu kitu kimoja.
Naam, naam.
Naomba kitu kimoja ambacho kidogo nilikuwa na shida.
Kitu gani tena?
Kwa na shida kama una 2,000 ya karibu, kwa sababu nataka niende Uyole hapa.
Eh,
Nataka niende Uyole kidogo nikahubiri habari njema.
eh. Aisee, wewe una yote ya karibu hapo?
Wapi? Karibu hapa.
Eh.
Hapa ya karibu kidogo. Nilikuwa naomba wewe kama una ya karibu.
Hamna, mimi sina mtumishi. Mimi sina.
Nilikuwa naomba kama Mungu amekugusa, kwa sababu nikajua tu kabisa nikija kwako siwezi kukosa.
Hawezi kukosa.
Afu aka kakoti kazuri kama watumishi ukitupa hata na sisi tunavaa.
Ah. Ah, itabidi na wewe nipe hapa.
Aka kitumishi.
Eh.
Mimi
Mimi sistahili kuwa mtumishi.
nimekuja kuomba kama unayo 2,000 ya karibu niende nikahubiri habari njema.
Hamna, mimi sina. Mimi sina. Unasoma Biblia gani?
Biblia hii hapa hii.
Imesema asiyefanya kazi na asile, kuna andiko.
Yaani sio kwamba sijafanya kazi, nimehubiri Injili.
Ah, sasa umefanya kazi kuhubiri Injili?
Nimehubiri, nimepita hadi huko hivi.
Kwa kumbe wewe kuhubiri Injili ni kitega uchumi.
Hapana, hapana.
Eh, eh.
Nahubiri Injili kwa ajili ya watu waje kwa Yesu. Kwa hiyo nimekuja kwako kama wewe unaweza kuna 2,000 ya karibu, unisaidie 2,000 ya karibu.
Hamna, mimi sina. Mimi sina. Eh.
Kama una 2,000 ya karibu tu nisaidie tu niwahi.
Sikiliza, sikiliza, njoo. Njoo.
Mimi naomba tu kama huko siwezi kuja.
Sikiliza, afu nyie watumishi. Yaani msipende sana kujifanya nyie ni watumishi.
Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai.
Ah ah, sikiliza. Mimi ninachokwambia ni cha kweli, kitakusaidia katika maisha yako. Yaani msijipende kwa watumishi afu kazi hamtaki kufanya. Yaani nyie, sikiliza, usi unakuwa mwongeaji sana.
Nimefanya kazi.
Wewe si umetaka kuja kutaka msaada kwangu.
Ndio.
Yaani usijifanye unakuwa mtumishi kuhubiria watu wakati wewe mwenyewe bado umekwama. Ah, umekwama sasa unakuja kuomba nini kwangu?
Sijakwama, ndio maana nimefika. Kuhusu hela, Mungu ndo mwenye miliki yote hii.
Sasa akupe wewe mtoto wake wewe.
Hapana, ameweka hazina kwako wewe utanipa mimi.
Hazina gani aliweka kwangu?
Kwa Mungu tu kama amekugusa nisaidie niende.
Ah, hajanigusa mimi. Yaani wewe ndio akugusa, natakiwa akuguse wewe ndio na shida. Mimi sina shida.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Ah, utumishi ndio umekufanya wewe mhitaji.
Hapana, yani kama unawe manake Mungu ndo mwenye miliki hii.
Sasa
Manake nyie kama mna vitu nitakuwa mtutunze sisi.
na ninachoongelea, sikiliza, ninachoongelea ni kwamba wewe Mungu, wewe ni baba yako Mungu, si ndivyo?
Ndio.
Na mimi ni baba, lakini wewe sasa, wewe kama mtoto wake akupe wewe, usio mhitaji. Yaani unahubiria nini?
Basi
Unawahubiria nini watu? Unaendea nini?
kamvua aka, kamvua aka.
Ah, njoo ukae huko.
Kamvua aka.
Njoo ukae huku sasa.
Kamvua aka nataka niwahi.
Ah, wewe wahi bwana.
Kama una mwamvuli basi nipe niende.
Ah, sina hata mwamvuli.
Basi niende tu niwahi kamvua aka basi.
Eh, wewe wahi. Kunywa hata maji.
Naomba nisaidie. Hapana maji hapana, kama labda soda. Maji, mvua yote hii ni maji.
Eh, ni watumishi, yaani mbona mnachagua vitu tafikiri na hela?
Hapana, haya yote haya maji ni maji haya hii mvua.
Alafu sikiliza. Yaani dhambi, sikiliza.
Kwa nini kama soda, soda inyeshaji.
Sikiliza, dhambi sio kuzini tu, wala kuiba, wala kuua. Hata kulala na njaa ni dhambi. Wakati wenzako Mungu amekupa nguvu.
Basi yaishe baba, yaishe.
Usiseme basi, sikiliza, sikiliza.
Yaishe.
Usiseme basi, yaani Mungu amekupa nguvu.
Yaishe.
Inatakiwa ukafanye kazi upate chochote. Sasa familia yako unailisha nini?
Ni Mungu tu ana kama hivi kunigusa na mwingine akigusa, kazi ya Mungu inaenda mbele.
Kwa wewe unapotuhubiria maana yako unatutishia, ni maana yake tukupe chochote hii familia yako ile.
Siwatishii, nasema kama unaweza kuguswa ni moyo. Weka hazina yako.
Niguswe nini sasa? Wewe umeguswa kutuhubiria sisi. Sasa unataka nini?
Weka hazina yako mahali pasipoharibika.
Bwana, mimi hazina yangu ni mimi kuwa nacho mimi, sio kukupa wewe. Yaani nikupa kwa sababu upumbavu wako, unashindwa kufanya kazi unajifanya mtumishi.
Hapana, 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 lakini usimtukane kuhani wa Bwana. Mimi ni mtumishi.
Ah, sija kuhani gani naona kuja kuomba kitu kwangu na wewe?
Basi Mungu akubariki, mimi niende.
Eh, wewe nenda. Sasa unataka nini kwangu?
Basi lakini nashukuru.
Unashukuru nini?
Nashukuru baba.
Kwa kutokupea chochote?
Nashukuru.
Yaani nilifanya watumishi hapa hamfanyi kazi. Kafanye kazi, pata chochote familia yako ile.
Nashukuru baba.
Yaani familia yako inakuwa wahitaji kuliko hata wapagani.
Nashukuru baba.
Ione. Hii ndio mitumishi ambayo haina akili. Yaani Mungu ameokoa hapo inashindwa kufanya kazi. Kazi yao kuvaa suruali ambazo zinabana na kuwahubiria watu. Watu wenyewe wana shida.
Kumbe na yenyewe na shida bwana.